Maanake piga kelele, ipite kelele zingine zote, ipite watu wote wanaoongea wote. Sasa kinakuja kipepo, vipandikizi vya mapepo kutoka Ulaya vinaimba upumbavu.
Eh, ndio.
Haya maneno tusingeyasema, ungefuatilia wewe kwenye mitandao unayofuatilia sasa hivi.
Eh, hapana.
Sio kawaida yenu kufuatilia kwa wingi kiasi hiki. Hiyo ni sera ya wazungu. Wakuumize, mwachie Mungu, ili waendelee kuua kimya kimya. Sipigane wenyewe, ninapiganiwa na Mungu. Wapi Mungu yupo? Ungeachana na mume wako.
Eti. Kumbe.
Ungeachana na mume wako wewe. Upiganaje mwenyewe? Si Bwana kupigana kwa namna hii. Bwana ukatumu vya kutumu tu. Si angepigana angemzuia hivyo unavyomtumu tu. Yaani kuna mimaneno mnakuwa mmeandaliwa kwa ajili ya kusudi fulani ili kupoza ukweli fulani na haki fulani.
Amani, ni kweli. Lisibadilike neno.
Sasa niwaambie na wengine mlio mahali popote. Nakupongeza sana Alex, nilijua una sikio na uelewa huo. Nilijua una sikio na uelewa huo. Kwa sababu semina ni ya maana. Semina tukiwa hai, tukiwa salama, kuuawa kwangu mimi nawahakikishia mtaishi, lakini mtaishi kwa jasho jingi, kwa maumivu mengi na kwa vifo vingi.
Kweli tutakufa wengi.
Na hata imani itasukuasukwa sana sana sana. Kwa afadhali wakati huu na mahali hapa na wakati huu tutumie nguvu zote za kuomba, tutumie nguvu zote za organization. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Sasa kuna watu anaweza akaita hii semina, hili kongamano, hii ibada ni dharura, na kweli akaendelea ni ng'ombe, biashara, kiduka chao, vimashamba vyao ni vya maana pakiwa na uhai. Na nawaambia watoto wangu, na nawaambia na wote mnaonifuatilia, wengi mmekuwa hai, mmepona ugonjwa, mmepona kujinyonga kwa sababu ya Mbarikiwa, kwa namna alivyowasaidia katika mambo ambayo yangepelekea ubaya huo. Aliutoa uhai wake kwa ajili yenu, nyinyi mkapata uhai huo na hatua hizo. Ni neno la Mungu, ukitoa uhai wako kwa ajili ya Mbarikiwa, hata kama hautaweza kumwokoa.
Amen. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili alikuwa ualiko waambie kuna kongamano. Hii kongamano itakiwa ianze automatically kulingana na kila mtu anasema kama ni kufa, point ya mwisho ambayo Mbarikiwa anaenda kufa, hiyo point nikawepo hapo, kwa sababu kumuona Elia anapoondoka ndio kupata roho ya Elia. Haleluya!
Ndio.
Sasa kuna watu najua naongea haya kwa ajili yangu. Wewe subiri, utaona sababu za kwa nini haukuwepo. Siongei nyinyi ambao mnaogopa kufa.
Ndio.
Wewe uliye popote unayefuatia kwa njia yoyote unaogopa kufa, kaa huko ulipokaa. Lakini wewe ambaye nimeshangaa sana huyu kijana mwa Paulina, katika maeneo yote mnayokuwepo, yote mnayokuwepo, hebu soma mimi. Kote ninakokuwepo huyu mtoto huwa aje na nimeshawahi kumuona, lakini alipoona nimetoa ile clip ya mkuu wa usalama wa taifa ndiye aliyeua mtoto, akasema kwa hii mchungaji wanaua.
Mchungaji wanaua, ngoja niende nikawepo atakapokuwa anapata madhara hayo. Hapo nikajua hawezi mtu kuja kwangu isipokuwa amevutwa na baba yangu. Wanaovutwa na Mungu wako tayari kwa lolote. Unafikiri ana kiajira? Kaa tu. Ana kiajira, lakini akaomba ruhusa hivyo hivyo, wakubahatisha bahatisha hivyo hivyo, kajitokeza kama ni kufa. Sijawahi kumwona kama ni kufa ni kafe. Na nawapongeza hata watatu, wanne, watano ambao jana hatusanya nyie, lakini mlikuja mahakamani ingawa kwa kujificha ficha. Kuna neno moja nikalitamka pale, nikaizungumza, nikakuta wawili watatu wanaondoka wasionekana walikuwepo. Ukiambatana na simba ujue utaunguruma mahali popote.
Ndio.
Na nawaalika tena kesho saa 3 asubuhi, sio saa 5. Kesho saa 3 asubuhi. Saa 3 wewe saa 2:30 umetia timu pale. Na tumeshaongea nao na kwamba sasa hivi pale kesi itakapokuwa inaendelea wote tutakuwa pale. Wote tutakuwa pale tuone point ya mwisho ya hukumu na makusudi walio nayo mpaka sekunde ya mwisho. Kwa hiyo nakualika uliye popote, uliye Dar es Salaam, uliye Iringa, uliye Dodoma, unayeweza kusafiri, safiri, njoo uone mwisho wa kile kilichokusudiwa na Jehova. Twende mahakamani, twende tukaone mateso ya wenye haki.
Amen.
Panda kalori, tumia usafiri wowote. Na hili sio kongamano la kuisha Jumapili. Hili ni kongamano, vinginevyo warushe mitarehe mbali, wakiweka karibu karibu. Kongamano na maombi vinaendelea mpaka mwisho yatakapoishia mambo haya. Hata nikitiwa jela, hata nikitiwa jela tunaenda mahakamani. Hata nikitiwa jela tunaenda mahakamani. Salini hapa, uzeni mlivyo navyo kule. Salini hapa, ombeni, uzeni mlivyo navyo, ombeni. Njoni kama tunaenda mahakamani, njoni, njoni, fanyeni ibada, fanyeni maombi mpaka mtaona lile Bwana atakalolitenda kanisa lake na watu wake. Haleluya. Daudi alimwambia Akishi, akasema nitunzie familia yangu